Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Offscript na mpenzi wa Raia TV. Siku ya leo tuko na Linah Sande, mwigizaji mwanadada, ni kijana bado anapambana kutimiza malengo yake kama wengi ambavyo tunapambana bado. Tuko naye hapa kumjua mawili matatu, ameweza kutujuza mengi, changamoto ambazo amepitia, kwamba kwake maisha haikuwa rahisi kama wengi mnavyodhani. Anasai basi tunaingia katika sehemu ya pili ambayo Lina natamani kujua kwamba katika muda wako ambao ushawahi kufanya labda hizi movies, kuna faida yote ambayo ushaweza kuipata kufikia sasa?
Kuna faida nimepata. Nimejikuza kwa sababu unajua toka nitoke shule ya upili mpaka saizi siko venye nilitoka shule ya upili. Nimepata nominations, nimeweza kukuza jina langu kwa kiwango fulani. Na saizi pia nimeweza kufanya kafanya kazi na pia Kovu. Na yote ni kupitia kujulikana.
Sasa tueleze tu baada ya kuwa nominated, kwanza tueleze ilikujaje kujaje upo kuwa nominated, na pia tueleze reaction yako kujiona uko pale na wale nguli, maana wako pale ni watu ambao wanafahamika sana, wao wanaigiza vizuri na wewe bado unapambana japokuwa ni mwigizaji mzuri, lakini kujikuta pale uko level moja na wale, pia ulijihisi vipi?
Siku ya wajua mimi ndo nilipeleka, mimi ndo nilichaguliwa na mkubwa kupeleka movie Nairobi. Nikaipeleka Nairobi, ikachukuliwa, tukapata email imechukuliwa. Sasa wakati walikuwa wanataja wale nominees wale. Tulikuwa tunasema tu hapa tukapata, tunaweza pata tu, acha tuombe ombe Mungu. Sasa tukawa tunaiangalia kwenye YouTube juu ilikuwa live. Tukaangalia angalia, hatuoni kitu, bundles pia nazo zatusumbua. Sasa kuna rafiki yetu mmoja ni fundi pale mtaani, akamtext mkuu wangu Dina akamwambia, namuona actress wako kwenye KBC, best actress wako. Sasa akauliza yupi huyo? Maana sisi wenyewe hatujaona. Sasa ile subra nini kurudi tena kuangalia pale, tukasikia kwa ile category ya best lead actress, tukasikia watu wanatajwa, wakatajwa, wakatajwa, kisha nikatajwa. Wajua kwa muda fulani nilinyamaza. Juu mimi mwenyewe nilikuwa nimeshangaa. Sikutarajia kabisa, kwa sababu out of 1,000 entries walichukua contact 60. Na nikawa mmoja wale watu wenye waliweza kuchaguliwa kunominatiwa, na ilinipatia motivation sana, ilinifurahisha. Ni mpaka leo naamka nasema siamini nilinominatiwa Kalasha for hiyo award, mpaka watu wakaweza nipigia kura. Bado wasiamini, lakini bado wasiamini.
Hauamini. Okay. Sasa labda tukisonga mbele tu, kuna wimbi ile ambayo lipo. Hiyo ni nje kidogo na sanaa, kwa sababu sisi ni vijana na imani unafuatilia mitandao, lakini kuna wimbi kwamba wanasema publicity is publicity. Wengi wanatafuta umaarufu. Lakini inategemea utafuta na njia gani. Kuna wale vijana ambao wamechipukia labda wanatumia njia yoyote ili waweze kupata umaarufu. Kwako unaizungumziaje labda hii? Mtu anaweza akafanya kitu ambacho katika jamii unaona kabisa kwamba hichi iko sawa, mtu amekifanya kwa sababu anatafuta umaarufu. Kwako unaichukuliaje wewe kama kijana ukiona?
Wajua inasikitisha sana kwa sababu ni kama jamii yetu imekosa kidogo, imekosa mwelekeo. Kwa hivyo watu wanafanya chochote kile wanaweza fanya kujulikana. Lakini kwangu mimi huwa ninasema kitu kimoja, hakuna haja nijulikane kama sina pesa.
Okay.
Kwa hivyo kwangu mimi kitu cha kwanza mimi ningependa ni watu wangekuwa wanakifikiria kwanza, huko kujulikana kutakuletea pesa, kutakuletea chakula kwa meza, ama wataka kujulikana tu ni jina ndo unakuza. Lakini kila mtu anachagua njia yake. Ezekiel mtu anapambana nao kila siku, kila mtu anachagua njia yake. Wewe bora unajua kile unachotaka. Mtu kama mimi naweza sema nataka pesa kwanza, umaarufu kidogo unajua kupambana na hao watu wa kamera kila mahali pia inakuwa ngumu kidogo. Kwa hivyo kila mtu anachagua njia yake. Huwezi jua kwa nini mtu anaingilia kitu kama hiyo. Mtu anatafuta umaarufu kwa nini, huwezi jua.
Kwa hiyo unahisi labda watu wengi vijana siku hizi kila mmoja anataka kuwa maarufu. Kwa hiyo unahisi labda ni kwa nini?
Labda wajua, labda walisikia
Kila anatafuta, anataka kujulikana. Kila mtu anataka sasa, kila mmoja kujulikana.
labda walisikia mahali kuna, labda walisikia mahali kuna pesa ukijulikana.
Okay.
Lakini hiyo kujulikana inakuanga na changamoto nyingi sana. A lot of challenges zinakuja. Kwanza kama unajulikana na haujui unajulikana kwa nini, una content, wewe hauna kitu, yani hauna kitu unajisimamia na wewe wajulikana tu, mimi najulikana Linah Sande, Linah Sande ana nini?
Hauna identity. Okay.
Hana kitu.
Okay.
Kwa ule labda kuna kijana ambaye labda anakuangalia na labda ana plan kufanya kitu kama hicho, unaweza kumwambia nini kwa sasa?
Tafuta pesa. Tafuta pesa, tafuta masomo, jitafute, watu wajitafute.
Okay. Umeweza mimi natamani kujua, kuna rafiki yangu kwa naongea naye msanii akaweza kuniambia kwamba kipaji na elimu inakuwa ni kipaji endelevu. Lakini kipaji peke yake bila elimu kinakuwa ni kipaji ambacho kimedumaa. Kwako labda una mpango wa kujiongeza na kile ambacho unakifanya kwa sasa?
Nina mpango wa kujiongeza. Nilikuwa nimeanza shule lakini nikakosa school fee. Sasa ikabidi nimekatiza kidogo kwa sababu hiyo wakati nilikuwa natafuta school fee, nilikuwa natafuta chakula, natafuta rent. Ikabidi nimeacha kidogo nikang'ang'ana na sanaa, lakini na ndugu yangu ananipigania nirudi shule.
Okay.
Na kweli kipaji na elimu zinaendana hivi.
Ni kipi ambacho ungetamani uwe nacho labda in future ambacho unaona labda kitakufurahisha zaidi kwamba hichi ukiwa nacho utakuwa umekamilisha labda ndoto zako? Ni kitu gani?
Hata siwezi sema ni kitu gani kwa sababu labda niseme niwe na, wajua siku hizi tunatafutanga peace of mind. Wasanii wengi wanakufa na depression kwa sababu hawana peace of mind. Alafu mi ningependa kukua sana na peace of mind. Ukiwa na ile utulivu ndani ya nafsi yako, utulivu ndani ya moyo wako, wajua kila kitu chako kinakuendea, kila kitu chako kinakuwa sawa. Kwa hivyo siwezi sema ni pesa, manake mtu hatosheki na pesa. Siwezi sema ni umaarufu, manake utakuwa maarufu kisha utaenda wapi nayo? Utakuwa maarufu leo, kesho wasahaulika.
Okay.
Kwa hivyo ukiwa na ile utulivu ndani ya moyo wako, peace of mind,
Kudhubutu sio dhambi, na wanasema kwamba ukianza kitu ukaonekana kwamba una potential ama ukaonekana kuwa bora, tusidanganyane, pressure iko. Kwa sasa wewe umeweza kuwa nominated pale, watu wengi wanakujua kwamba sasa wameweza kufahamu kwamba kuna Linah Sande ni mwigizaji bora. Umejitayarisha vipi na hii pressure ambayo inakuja nyuma yako?
Hata naanza kupambana nayo saizi. Wajua saizi niko na pressure kubwa sana hata tunavyoongea. Kuna wale wenye kidogo unajua saizi niko busy huku natakikana huku nafanya hivi nafanya hivi, najaribu kuweka kila kitu sawa. Lakini kuna wale tayari wanaona uko na kiburi, washaanza kusema amesha nominatiwa, ashapata kiburi, unajisikia umenominatiwa, lakini hata si hivyo. Yani hawaelewi kuna ile furaha uko nayo na pia kuna ile wajaribu kujiweka sawa mwenyewe. Lakini pressure ikikuja tutadeal nayo venye itakuja.
Simu zinaita kwa sababu labda kwa kazi tofauti tofauti.
Simu siwezi sema zimeanza vile, siwezi sema, lakini zikianza nitajua venye nitadeal nazo.
Umesema kwamba ni mtoto wa kike pekee katika familia. Natamani kujua wale ndugu zako wa kiume wanaizungumziaje tasnia yako, wanazungumziaje kazi yako?
Ndugu zangu wa kiume wananipa support sana sana sana. Kwanza niko na mmoja anaitwa Meshak, my favorite. Hey, Meshak ananipatia support sana. Hata wakati niko na play kule theater yuweza lipia kuja aone. Kila hata wakati wa kuvota alikuwa anaambia wenzake wanivotie, anatuma link, anatuma posters, anashare. So ndugu zangu, jamii yangu wamenisupport sana. Wamenisupport sana na hiyo nawashukuru sana kwa hilo.
Unaweza kumshauri mtu yote aingie katika tasnia ya filamu akikuomba ushauri?
Naweza, mbona asiingie? Kama ana kipaji anaweza, na bora ajue ataitumia vipi. Usikubali kutumia kitu. Nitawaambia tu wasanii wanaoingia, wanaotaka kuingia, juu saizi kila mtu kwenye WhatsApp yangu, kwenye Messenger, kwenye Facebook yaniuliza mimi nataka kujoin nitafanyaje? Ukitaka kitu sana una end up kufanya jambo lenye linakuja linakuangusha mbeleni. Kwanza sana sana kwa watoto wa kike, mwenye anataka kuingia katika filamu ni aingie, lakini asikuwe na pressure na asikubali kutumika. Lakini kama unajisikia wewe uko na kipaji na unajisikia utakufanya, wewe fanya, kwa sababu sanaa ni tamu sana.
Wanasema kwamba mtandao wa kijamii pia wakati mwingine inaweza kusaidia. Kwako mtandao wa kijamii ushawahi kukusaidia kwa namna yoyote kufikia sasa, wewe kama msanii?
Niko na wafuasi wengi sana Facebook. Niko na wafuasi wengi sana, na au wengi kuna baadhi yao wenye hawajawahi niona.
Hawajai niona, tujai kutana macho kwa macho, lakini wananipatia support. Wale wenye wamenipigia kura pia wamenipigia kupitia mtandaoni. Wale tuna share, marafiki zangu wana share, wale watu tuko nao kwenye kampuni wana share, na watu wengi hawanijui. Kwa hivyo ni kazi yako pia inakuuza pale mtandaoni.
Ndani ya miaka 5 Linah Sande anajiona akiwa wapi?
Ndani ya miaka 5 najiona kwenye ile meza ya wale watu wakubwa.
Okay.
Ile meza kubwa, ile round table ile yenye wakiketi wao ndo kusema, kwa sababu nataka na mimi nikiinuka niinue na wengine.
Wengi wanasema wasanii wanaochipukia kwamba wana viburi, wana attitude, wanajua sana. Hii ni kweli?
Si kweli kabisa. Unajua kila mtu anajua pale ametoka. Kila mtu anajua kitu amepitia kukua pale yuko mpaka saizi. Kwa hivyo utapata akishakuwa ama akitokea ile kusherekea ama kukuona mimi nimefanikiwa, ile unakuwa na furaha nyingine sio ya kawaida. Mtu anaanza kuona huyu ameanza kuweka kiburi siku hizi, ukimwongelesha anakuambia hivi, siku hizi yajifanya yajua, lakini hawaelewi ile kitu wewe umepitia mpaka uko pale uko hiyo wakati.
Nataka unitajie wasanii wawili wa nje ambao ungetamani kufanya kazi nao siku za usoni.
Wasanii wawili wa nje. Nje
Nje ya Kenya.
Nje ya Kenya.
Maana na imani hapa nyumbani umesema kina Anji Magi ni watu ambao unawakubali. Nje kule.
Mtu wa kwanza kabisa ni hata sijui, manake wako wengi sana.
Wawili tu.
Mwenzangu Lupita, yule nikawa set naye naweza, sijui ndo naweza lala na viatu.
Okay.
Lupita, alafu kuna huyu msichana anakuanga kwa hizi drama anaitwa Viola Davis. Ameact kipindi kinaitwa How to Get Away with Murder, ni series. Au ni wanawake wawili huwa wananitia moyo sana.
Mimi kuna swali la kizuri nitakuuliza sababu na imani kuna watu pale wanataka kujua. Labda sio kwa mwenyewe ama
Uko mwenyewe vipi?
ushaelewa. Uko mwenyewe ama kuna mtu ambaye mnasaidiana na pia ni kama ambaye labda na mipango naye labda ya siku za usoni. Acha niweke hivyo kwa maana najua kuna watu wanatamani pia kujua.
Hiyo ni ngumu kidogo. Kwa sababu huwezi jua, naweza sema yuko, kumbe yeye mwenyewe alienda.
Najua sio mwenyewe unajua yuko ama hakuna.
Yuko.
Yuko?
Yuko.
Okay, sawa. Kwa mbona alikuwa anaangalia basi tayari Lina yana mtu wake. Kwa hiyo brother yangu ama baharia mwenzangu, tujipange mbele mbele. Tukimalizia labda nataka kupeana ushauri kwa yule ambaye anachipukia kwa sasa. Unaweza kumwambia nini?
Naweza kumwambia atie bidii na nidhamu.
Okay.
Nidhamu na bidii na talanta huwa zinaoana. Huwezi kuwa na talanta na hauna nidhamu. Tia bidii, wasikate moyo. Ipo siku Mungu huwa yuajibu maombi, na maombi ni lazima. Weka Mungu mbele katika kila kitu.
Chochote ambacho sijakuuliza ungetamani kumfahamisha mtazamaji wako kwa sasa?
Kwa sasa labda nina kijana miezi miaka 3. Wale wanaonijua mtaani wanajua nina kijana. Maybe hiyo tu ndo.
Yaani rumors ambazo zinazagaa na unahisi kwamba si sahihi, watu wanasema tu na ni uongo, ungetamani kuziweka sawa ama straight?
Hapo kwa rumors wasiongelelei sana.
Oh, uone. Ikitokea labda mtu anakuambia kuna ile kwamba unaonekana kwamba una attitude, lakini mwingine anaweza kukupigia simu akiamini kwamba unaweza ukamsaidia, alafu ukakosa kumsaidia, alafu akaanza kusema nyuma kwamba Linda kama ulivyosema anaringa. Wewe unaichukuliaje?
Nichukulia poa tu, kwa sababu kama mimi nikikueleza siwezi, kwa sababu kikweli saizi siwezi saidia mtu. Mimi chenye nitakusaidia nacho nikwambie wewe tia bidii, lakini siwezi kukushika mkono nikwambie mimi nataka nikupeleke kwenye TV station, nataka nikufundishe hivi. Mimi naweza kufundisha, nitakufundisha kuact, nitakukuza, lakini sijui kifedha nini. Kwa hivyo kama wewe hautonielewa, hayo mengine ni yako. Kama hautonielewa ni basi, maanake kila mtu binadamu ali hai lazima ataongelelewa. Hata ufanye mema mangapi, lazima utaongelelewa.
Mashabiki zako wako katika msimu wa Christmas, unawaambia nini? Unaweza kuwa wish chochote?
Krismasi njema na wale mashabiki zangu wa mtaani wale wa kuniita nita waniite basi Christmas tusherehekee.
Unaweza kuwataja pia wawili watatu, si mbaya.
Kuna Mama Nelly jirani yangu hapo hapo karibu. Niko na kina Kate, kina Shalin na mama wangu wa viazi, simjuangi jina but mama wangu wa viazi wao wananiambia kila siku yonanga Hatima.
Okay. Asante sana kwa kufika na kutakia kila heri katika safari yako hii ya filamu. Shukrani sana mpenzi mtazamaji, tumekuwa naye Linah Sande. Huyu ni mwigizaji ambaye anakuwa kwa kasi. Ameweza kupata nomination ya Kalasha lead actress hivi karibuni. Natumai majibu atatoka hivi karibuni pia, kwa hiyo utaweza kujua ameweza kufanikiwa ama imekuwaje, lakini cha tusini kumwombea kwamba aweze kuweza kufanikiwa katika kile ambacho anakifanya. Lakini pia mpenzi mtazamaji, niweze kuwashukuru wale ambao wako nyuma ya pazia ambao wameweza kufanikisha kipindi hichi cha Offscript siku ya leo, ambao nikianza na mwelekezi Hamisi Athman, mzalishaji Collins Ambaka, behind the scenes man wangu Emmanuel, na pia Charles Mswahili sound engineer. Pia nimshukuru designer wangu ambaye huyu anaitwa JB Maina ambaye ana duka lake pale Zamzam. Zamzam iko maeneo ya Lights, lakini ni barabara ya Bamburi Kisauni. Ukifika Lights pale, ukitembea kama mita 50 tu kuna duka katika upande wako wa kushoto kama unaenda maeneo ya Bamburi. Kwa hiyo kuna duka linaitwa Hunters Collection. Ukifika pale msimu wa Christmas utaweza kupatana na vitu vingi, nguo ziko tofauti tofauti za watoto mpaka watu wazima. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaweza kuwasiliana naye kwa nambari ya simu ya 0774283371, 0774283371. Lakini pia katika ukurasa wake wa Facebook anatumia JShevKE. Lakini pia kama wewe ni mpenzi wa kupenda kupendeza nyumba yako ionekane bomba ama ionekane nadhifu, basi Modbox Limited waloko maeneo ya Nyali, hawa wanaweza kukusaidia hili likafanikiwa kwa 100%. Hiyo haina kabisa ubishi. Wanapatikana katika jumba la Epic Business Park, ghorofa ni ya chini kabisa. Ukifika pale ulizia ofisi za Modbox Limited, itakuwa unaweza kusaidika. Lakini kwa urahisi nikupatie tu namba zao za simu ambao itakuwa rahisi kuwasiliana nao, ambao ni 0713234346, 0713234346. Ukipiga simu yako utapatana na mwanadada anaitwa Winnie ama mhudumu wetu atakuwa anaweza kukuhudumia. Kwa hiyo kama ni nguo, Hunters Collection, mambo ya furnitures, basi Modbox Limited. Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuniazima jicho pamoja na sikio lako, lakini mimi kawaida sikuache bure. Msimu huu wa Christmas basi tuweni makini, tusifurahie tu tunayoyafanya, bali tuweze kujua kitu gani ambacho tunapaswa kufanya. Yaani usifurahie unachokifanya tu ukasahau kile ambacho unatakiwa kukifanya. Tuwe makini msimu wa Krismasi. Na mimi kutoka hapa Raia TV basi nawatakia happy season njema mwezi huu wa Disemba. Shukran kwa muda wako, tukutane wiki ijayo sana wakati kama huu. Kwaheri.